Naitwa Mwalimu Fanuel Maze, ni mwalimu wa shule ya msingi. Tumekuja hapa kwa mkurugenzi kwa ajili ya kufuatilia haki yetu ya kujiunga na chama cha wafanyakazi. Tangu mwaka jana 2022 tulijaza au tulitekeleza yale matakwa ya kisheria ya kuhama chama cha walimu Tanzania kwenda kwenye chama kingine, na tumekuwa tukija mara kwa mara kwa ajili ya kufuatilia, lakini mkurugenzi amekuwa akitupiga chenga pamoja na afisa utumishi. Hivyo leo tumeamua tuje ili tukaonane naye tujue hatima yetu kwenye hiyo haki yetu ya kujiunga na chama. Tumefika kwa mkurugenzi lakini hatukupokelewa, tukaambiwa tumuone afisa utumishi. Tumemwona afisa utumishi lakini na yeye majibu yake sio mazuri. Anatusisitiza tumfuate mwanasheria, kitu ambacho sio sahihi. Tumemtajia vifungu mambo tuliotekeleza, lakini bado wameshindwa kutusikiliza. Wanatuambia tutafute mwanasheria ndio tuende naye ili wawe wanaongea naye, jambo ambalo sio sahihi.
Tumeanza kuomba kuhama toka 2022. Kuna mwezi wa 5 baadhi ya watu tulifanikiwa tukahama, lakini baada ya ule mwezi mmoja kupata yale matunda tukarudishwa tena kwenye chama cha CWT kwa visingizio ambavyo sio haki kisheria. Afisa utumishi wanakuwa kama wanapigana mpira. Afisa utumishi anasema nenda kwa mwanasheria, mwanasheria anasema nenda kwa afisa utumishi. Kwa hiyo tunashindwa kupata haki yetu, wapi tuipate haki yetu? Kwa mfano hivi juzi siku ya Jumanne mimi nimekuja nimeongea na afisa utumishi, lakini anataka aongee yeye tu kwamba yeye anajua kuliko watu wake wengine.
Mwajiri naomba atende haki, aangalie hili swala. Na kwanza tunashukuru mwajiri wetu, yeye ni mwalimu, maisha ya walimu anayajua. Kwa hiyo tunamuomba atutendee haki.
Ongeza tu wilaya zingine zote wamefanikiwa, kwa nini sisi Mbozi?
Wilaya nyingine zote, nenda Songwe, nenda Ileje, nenda hapa Tunduma, nenda hata mikoa mingine, kwa nini Mbozi? Kwa hiyo tunaomba atutendee haki, atuangalie kwa jicho jingine, kwa sababu haya ni maslahi yangu mimi. Sina maslahi yote na chama kingine, ila mimi nataka nipiganie maslahi yangu. Kwa hiyo tumuombe atende haki, atuangalie, afikirie kwa undani. Sisi pia ni watu kama watu wengine, tuna haki ya kutoka chama hiki kwenda chama kingine. Kwa angalie kwa makini sana.